Yeah, of course, kama tulivyokuambia tupo na wasanii wengi sana, lakini nipo na mtu mmoja ambaye anafanya mziki mzuri na ni mtu ambaye hayupo sana kwenye media, hapendi mambo ya media, mambo yake yapo private private sana. Mzungumzia Peter Msechu. Huyu ni mtu ambaye ukizungumzia matamasha makubwa ambayo ashakufanya, ameyafanya mengi sana. Kwa hiyo na experience ni aje mkubwa?
Poa, uko fresh kama kawaida, mambo yanakwenda.
Poe na kazi kabisa. Salama.
Yaani wewe una TV zote hizi hauko vizuri.
Tuliona ni mtu ambaye ulisimamia Tusker Project Fame vizuri.
Yes.
Ilikufikisha wapi Tusker?
Nakumbuka Tusker alikuwa mshindi wa pili katika mshindi wa kwanza East Africa nzima, na namshukuru Mungu ilinipa mileage kubwa sana kwa sababu shindano ambalo lilikuwa linaangaliwa na nchi sita za East Africa, na nilishinda kiwango kikubwa cha pesa kwa mara ya kwanza. Na nakumbuka wakati narudi Tanzania nilipata heshima kubwa sana. Kwa mara ya kwanza mimi nilipata mapokezi makubwa sana kuanzia airport. Ndio kwa mara ya kwanza nilipokelewa na serikali. Nikapata matunzo makubwa sana kutoka kwa serikali yangu. Kwa hiyo kwangu kwa kitu kikubwa sana.
Ukiondoa Big Brother, Tusker ni naweza kusema wewe ndio ulikuwa Mtanzania namba 2 kuwakilisha Tanzania vizuri, kumuondoa yule Big Brother. Wewe kama wewe umeichukuliaje hiyo na hiyo status unaitunzaje mpaka sasa hivi?
Kwanza sio Big Brother, ni Tusker Project Fame.
Nazungumzia yani Big Brother alikuwa ni wa kwanza, Mrisho Mapamba alifanya muda mrefu zaidi. Nazungumzia wewe ni Mtanzania wa pili.
Okay. Kwangu ni CV kubwa sana. Ni kitu kikubwa sana kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Tusker Project Fame, ilikuwa kitu kikubwa, na nakumbuka ndio kwa mara ya kwanza nilipokea simu ya Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho, alinipigia na kusema kwamba Tanzania wako nyuma yako. Kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nakumbuka mapokezi niliyoyapata, nilivyotunzwa kwa kipindi chote kile, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na nilipata storia nyingi sana, watu walikuwa wanaelewa, watu Tanzania nzima waliangalia, yani niliangalia na Tanzania nzima usiku ule. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania nzima waliniona, na nafikiri pale ndio ilikuwa ni mwanzo wa muziki wangu. Yes.
Peter Msechu ameonekana hafanyi sana show lakini maisha yake yapo vizuri. Nini siri ambayo ipo nyuma yako?
Siri kubwa ni kuridhika na unachokipata. Mimi okay, sifanyi kazi nyingi sana ambazo labda zinasikika au zinatangazwa, lakini nimekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi zangu nyingi sana ambazo hazitangazwi. Namshukuru Mungu nina bendi yangu na Msechu Bendi ambayo inafanya kazi za serikali, inafanya kazi za mataasisi, inafanya kazi za makampuni, mabenki. Kwa hiyo ni shows ambazo hazitangazwi redioni lakini nazipata. Ukiachana na hivyo, Peter Msechu ana kampuni Msechu Entertainment Limited. Tunafanya matangazo, tunafanya billboards, tunafanya documentaries. Ni kazi ambazo nilizifanya kwa huu mwaka mzima. Kwa hiyo ukiachana na muziki tu kufanya muziki, niliamua kujiwekeza kwenye vitu vingine vingi. Kwa hiyo vinanifanya niishi vizuri na familia yangu na maisha yanaenda. Yes.
Msechu Bendi ni bendi ambayo inatumika sana na serikali. Ulipata connection ipi ya bendi yako kufanya kazi na serikali zaidi?
Wala sio connection kupata, ila ni kufanya kazi kwa weledi na kuheshimu kazi. Mimi nakuwa on time kwenye kazi ya mtu, nikifanya kazi ya mtu naheshimu na nafanya kwa weledi, na siku zote nahakikisha mteja wangu anaridhika. Kwa hiyo kufanya kazi kwangu kuzuri kumenifanya nipate kazi connection ya kazi nyingi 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 za serikali, za makampuni binafsi na makampuni makubwa makubwa. Hiyo ndio siri kubwa, kujituma na kufanya kazi kwa weledi.
Peter Msechu ni mtu ambaye ameonekana mjini mara nyingi kuliko mkoani kwake. Hii ile kauli unaionaje?
Nilijijenga kuishi Dar es Salaam na niliwekeza kuishi Dar es Salaam. Familia yangu yote iko hapa, na bahati nzuri mzazi wangu mmoja ambaye kwa Kigoma nilimleta Dar es Salaam. Kwa hiyo niliona Dar es Salaam sehemu ya opportunity, nikaamua kujenga hapa. Kwa hiyo niko Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu.
Na tunaona zaidi kunenepa.
Unaweza kusema zidi kuendelea hapa, lakini naona niko sawa sawa.
Maisha mazuri.
Wala si maisha mazuri, ni kufanya kazi bora na kujipanga na kufanya kazi vizuri tu.
Tunaona mfanya show tofauti na vijana ambavyo wanafanya. Kumbuka wewe ni mkongwe. Ni kitu gani kinafanya uweze kumaintain mpaka sasa hizi kwenye show zako?
Siri ni kubwa. Na labda matatizo ya sasa hivi kwenye game yetu ni moja tu. Wasanii wengi wanaimba matusi. Yaani nyimbo za wasanii wakubwa unaowajua, hakuna nyimbo itapita bila matusi. Hiyo ni tatizo, tatizo kubwa sana. Wasanii wengi wadogo wanaiga. Msanii ndio anatoa nyimbo ya kwanza anatukana. Watanzania sasa hivi wanaelewa, hata kama ukitumia tafsiri lakini wanaelewa kwamba unatukana. Kwa hiyo wasanii wadogo wajitahidi sana kuimba nyimbo za maadili. Kitu ambacho anachokifanya mimi, huwezi ukapata kazi au ukapata show mbele ya viongozi wakuu wa nchi kama nyimbo yako ina matusi. Huwezi ukapata. Hicho kitu wasanii wengi hawajui, na ndio maana wanafelia hapo tu. Lazima uwekeze kwenye nyimbo za maadili, nyimbo ambazo zinapendwa, nyimbo ambayo baba na mama wanaweza wakasikiliza na mtoto wao sebleni, wasione aibu.
Ukiondoa Tusker Project Fame ambayo ilikupa kiasi kikubwa sana cha Hela. Ni show gani ambayo ushaifanya nikakupa kiwango kikubwa cha hela pia?
Siwezi kusema ni show gani, lakini muunganiko wa shows nyingi ambazo nimepewa na serikali yangu, ambazo nimepewa na makampuni na ambazo nimepewa na Watanzania wazawa, zote zimenipatia uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kuishi vizuri na kuendeleza kujenga maisha yangu. Yes.
Teacher Msechu anafanya video kwa kuotea otea.
Yes. Ni kwa sababu mimi natoa nyimbo moja kwa mwaka, hiyo ndio ratiba yangu. Mimi natoaga nyimbo moja official kwa mwaka mzima. Na nyimbo yangu mimi inakwenda mbali kwa sababu naipa nafasi isikilizwe. Wimbo wangu wa Nyota una miaka 3, unakwenda wa 4 kwenye YouTube, lakini kesho kutwa ndio utafikisha viewers milioni 1. Lakini wasanii wengi anatoa nyimbo kesho anafikisha milioni 1. Mimi siko huko. Mimi nawekeza kwenye nyimbo iwe nzuri na yenye maadili.
Ila tuje kuona kwenye trend mkuu.
Sitegemei trendi wala siishi kwa trendi. Mimi nategemea kuishi kwenye muziki mzuri wa jamii unaopendwa basi.
Asante sana mkuu.
Shukrani.